Pole, sio?
Hii tulichokivuna, tulichokipanda ndio tulichokivuna.
Kwa hiyo tulipanda hiki sisi eh?
Huwezi kuita wachezaji 15 wote mabeki. Sasa unamtoa Sopu anaingia nani? Umeona?
Alitoka Sopu akaingia Pascal Msindo.
Sasa ndio maana unaita wachezaji 18 mabeki. Umeelewa? Hichi ndio tulichokipanda na tulichokivuna. Yaani kwenye timu yetu ya timu ya taifa, ushanifahamu? Unapomtoa Sopu unaangalia kwenye benchi hakuna mchezaji mwingine wa kuingia ambaye anafanana na Sopu. Unapomtoa Mzize hakuna forward ambaye anayefanana anayemkaribia Mzize anaweza akaenda akaleta mabadiliko. Yaani makocha wetu wamechagua wachezaji wengi wa kukaba kuliko wa kushambulia. Na ndio maana baada ya kuruhusu ile goli unaangalia sasa atoke nani kwenda kuongeza mashambulizi. Unamtoa Kagoma unamuingiza nani unamtoa Kagoma unamuingiza wewe Pascal Msindo. Ina maana unakuja kuangalia tu unaenda kunini kukaba. Umeelewa? Kwa hiyo kusema ukweli benchi la ufundi umeona wamechagua wachezaji wengi, sio kama ni wabaya, lakini wengi hawana tija ya kuleta ushindi katika timu yetu.
Leo hiyo, sio?
Sio leo. Umeona? Yaani sio leo. Unajua unapoona timu inashinda huwezi kusema kwa sababu gani? Huwezi, hii ni timu ya taifa. Wachezaji wakishaitwa ndo wale wale. Lakini hebu angalia wachezaji eneo la mbele. Umeelewa? Yaani hakuna tija ya wachezaji wa eneo la mbele ambaye anapopata majeruhi mchezaji au kama vile timu imezidiwa unambadilisha Idi Nado unamtoa, unaenda kutafuta winga gani tena? Yani unashangaa Chasambi, umeelewa? Chasambi timu hii kweli hawezi kucheza, hawezi kutuletea Chikola hawezi kucheza kule mbele. Kwa hiyo kusema ukweli, yani
Kikosi kilikuwa chembamba. Tuishie tu hapo.
tunaleta sio kikosi chembamba.
Au tulizidiwa.
Yani sio kuzidiwa. Umeona? Kuna baadhi ya viongozi, umeona kuna benchi la ufundi 10%.
No. Mimi nikushukuru sana Uchebe.
Umeelewa?
Na tukutane kwenye chani ijayo.
10%. Kwa hiyo kusema ukweli tuna safari ndefu sana. Sio tusifie sifie tu, tuna safari ndefu sana.
Da, pole sote wa Tanzania.
Hii haina lawama hii. Hii jambo la taifa.
Hii haina lawama. Jambo la taifa, kila mmoja kaumia.
Hili halina lawama. Huku mambo ya Mangungu sijui nini ilikuwaje, Kayoko huku hakuna.
Huko hamna Mangungu, Kayoko hakuna.
Timu uliyokuwa nayo ndio inakupa matokeo, sio?
Ila tu kuna mwamba alikaa kwenye VAR, yule mwamba hajawahi kutubariki sisi wa Tanzania. Yule mwamba hajawahi kutubariki sisi wa Tanzania kwa sababu unaona kabisa kuna matukio mengine natakiwa watu wacheki VAR, lakini haikufuatwa protocol zile ambazo tunazitegemea. Hatimaye Watanzania tumepoteza, ni kilio kweli, japo tumefika kwenye hatua ambayo hatujawahi kufika. Tunamshukuru kocha wetu Hemed Morocco ametufikisha hatua hii Watanzania, pia tuna enjoy, lakini kwa kutolewa hapa da, mimi binafsi imeniuma, sababu kuna majirani watatucheka sababu na wao wametolewa. Wakenya wamefurahi kinoma, wamefurahi japo na wao wametoka, waliona kabisa wakipita hawa wameomba dua kweli kweli, lakini da dua yao imesaidia, lakini tunashukuru, hatuna namna, hamna namna, tunafanya lazima tupokee.
Japo nao wametoka. Itakuwa shida. Imesaidia. Hakuna namna. Lazima tupokee tulichokipata, sio?
Hatuwezi kuwalaumu wachezaji, hatuwezi kumlaumu kocha, ndio uwezo wao ulipoishia. Huwezi kuforce uwezo uzidi zaidi ya hapo, kwa sababu Morocco ni taifa kubwa kimpira. Binafsi tunajipaza kusema tunawaweza, lakini Morocco binafsi hatuwawezi, wako juu kifootball. Kwa hiyo wacha wana deserve walichokipata. Alhamdulillah, tunashukuru.
Kipi ambacho tunapaswa kujifunza kwa hatua ambayo tumeishia na kuelekea kwenye michuano mingine mbeleni kwa maana ya AFCON 2027?
Ambacho tunatakiwa kujifunza ni kutengeneza wachezaji wa ndani ambao wana quality zaidi, kwa sababu tukisema tunategemea wachezaji wachache ndio kile kitu ambacho kinakuja kutuumiza. Kama mfano leo na kutolea mfano, tulikuwa tunatafuta replacements ya Yusuf Kagoma, hakuna. Binafsi Tanzania hakuna. Kwa hiyo tukipata watu kama hao wawili watatu wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo wanaosimamia mpira waangalie, kuna watu wako mtaani, wachezaji wazuri. Umeona kwenye hizi academy kuna wachezaji wazuri, wakuze hivi vipaji. Watu mpira wasiuendeshe kama pesa wanavyofikiria wao, kwa sababu viongozi wengi wanaendesha mpira kupitia kusema kama pesa, lakini wakisema tunafuata talent ya wachezaji, wachezaji wapo. Tujiandae na msimu ujao, Mungu anaweza akatubariki tukachukua kombe la chani, watu wale wa Tanzania tunainuka.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Mimi nashukuru bwana, lakini cha kuongeza, tarehe 16 tushamaliza hii, kila mmoja akabaki na mzigo, kila mmoja abaki na mzigo.
Poa. Wake. Wake. Sawa, bwana Kagoma kata, amekata.
Kagoma bwana, Unajua watu washazoea kuniona labda nikiwa na huzuni. Na kwa mechi ya leo mimi nimepokea tu kwa mikono yote saba, kwa sababu wachezaji wamepambana, wamecheza vizuri. Iliyotokea ndio ile mistake moja, wenzetu wakaandika goli, nafasi tulizotengeneza hatukuweza kuzitumia vizuri. Kwa nini niliamua kujichora? Na huwa sijichori na sijawahi kujichora. Niliamua kuonyesha utofauti kati ya vilabu, ushabiki wa vilabu na ushabiki wa timu ya taifa. Ningeweza kumwandika hata Mudathir Yahya, ningeweza kumwandika hata Mzize, lakini niliamua kufanya hivi ili kuonyesha kwamba tunapokuja kwa timu ya taifa sisi wote tunakuwa ni kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Na nawaomba Watanzania wenzangu, mimi kama Kigelegele niwaambie kwamba tuendeleze. Kwa kweli leo mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Ni matokeo tu yamekuwa vice versa, lakini mwitikio ulikuwa ni mzuri. Tunapokuja kwenye timu ya taifa tuisupport tu timu yetu. Kama ni matokeo ndio hivyo, kuna kupata kukosa kulingana. Ingawa imetuuma, uma imeuma kaka.
Lakini hakuna namna. Imeuma sana.
Maandalizi yalikuwa mazuri.
Sahihi kabisa.
Nilikuwa napiga vigelegele mpaka sauti zinakatika.
Kabisa kabisa.
Hasa imagine mambo yangekuwa mwerere mwerere.
Ingekuwaje?
Kwa mazingira waliokuwa wameandaa watani wetu wale wa Kenya wale.
Kenya.
Sisi na Wakenya, labda niwaambie Wakenya, sisi hatuna ugomvi. Nawashukuru pia kwa kupush maneno yao.
Wametuamsha.
Ile ni kumotivate tu, tunawashukuru. Kitu tunaendelea kuambia wao ni watoto wadogo, watulie. Ukitaka watu wanaojua kukera, ogopa sana Mtizi. Hata wao wanatujua. Mtizi mpe dakika moja ajielezee. Imeisha hiyo. Kwa mimi niwaambie tu ndugu zetu wa Kenya tunawapenda. Na nyinyi ndio mmetupa gundu. Ninyi mngevuka na sisi tungevuka.
Bana
Nimeangalia
mechi yao.
mechi yao. Nilikuwa naona kweli jinsi walivyocheza na Morocco wao ilikuwa ni undava undava. Sisi kilichotuingiza kwenye mfumo, tulitoka kwenye kuwapelekea moto, tukashusha mpira chini.
Ikawa kosa.
Sasa wao wale ni wataalamu zaidi kwa vitu kidogo. Kwa hiyo tukawa tumeingia kwenye mfumo, wamepata matokeo yote kwa yote.
Wakatuzidi.
Tulipoishia tutaendelea zaidi msimu inayokuja.
Mimi nikushukuru na usiku mwema.
Shukrani, naenda mbali sana.
Pamoja.